Namshukuru sana Mungu kwa sababu nilikuwa kijijini huko nikaa naumwa sana, naumwa tumbo, naumwa kiuno, mgongo huu, miguu yote inaniuma. Sasa nikaa nimezidiwa vibaya sana. Nikaenda hospitali wakanipa madawa, lakini bado hali ni ile ile. Lakini mwanangu akanipigia simu akasema, mama uje huku, akanitumia na nauli. Kwa kweli nikaja, nilikuja na hali mbaya sana. Hii ngozi yote ilikuwa imekauka kabisa. Akanikuja huku akaniambia, mama nikupeleke tu kanisani Jumapili. Jumapili tukaja hapa kanisani. Kweli nilipokuja hapa baba pata maombi pamoja na ile chumvi pamoja na mafuta, tukaenda pale nyumbani nikaendelea kutumia vile vitu. Basi tumboni huku nikaona kama nikienda kujisaidia na hajasikia vitu vichafu vichafu vinatoka tumboni. Kwa kweli nimetumia hiyo chumvi mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Namshukuru sana Mungu.
Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Mwanangu naye mkubwa wa kike alisema, huyo acha kae naye mwenyewe mama, sikamchukua mwenyewe kijijini, mimi siendi. Nikasema da, na huyu ndo namtegemea. Nimezaa watoto wawili tu wa kike. Sasa anamwachia mwenzake mzigo. Lakini jana kwa bahati nzuri yule mwanangu akafika, akaja kuniona. Kwa jamani, shuke wapi? Shuka sehemu fulani, wakamfuatilia akaja. Kwa kweli nimeshukuru. Tumia hii chumvi, maji, kwa kweli baba nashukuru sana. Nashukuru mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Amina. Yesu ni mwaminifu.
Amina.
Yesu azidi kukutendea.
May Jesus keeps on touching you.
Na kila kitu kitaenda vizuri kabisa maishani mwako.
And everything will go well in your life.